Leo kuna kitu ambacho Zuchu amekifanya na asilimia kubwa watu wengi wanasema Zuchu itabidi uendelee kufanya hivi hivi kwa sababu ulivyofanya hivi umefundisha watu wengi adabu. Unajua siku za nyuma hapa kabla ya Ramadhani Zuchu alikuwa ni mtu ambaye anatupia sana maneno kupitia Instagram kwa sababu kipindi kile alikuwa anashambuliwa na watu wengi. Kuna huu upande Zuchu alikuwa anashambuliwa sana na Aaliyah. Aaliyah alikuwa anamwandikia maneno makali sana Zuchu kwamba amemuibia Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, na mashabiki pia wakaanza kumuita Zuchu ni mwizi wa mume wa mtu na vitu kama hivyo. Lakini baadaye Zuchu na yeye akaona isiwe kesi, akawa anarudishia mashabiki pamoja na wale wote ambao walikuwa wanamshambulia kwa maneno makali. Zuchu alikuwa hawezi kujizuia na moja kwa moja anawajibu. Lakini pia kuna baadhi ya mashabiki ambao hivi karibuni walikuwa wanasema kwamba Zuchu sura yake haina mvuto na vitu kama hivyo, na kuna baadhi ya watu wakawa wanasema Zuchu mara 10 asipake makeup kwa sababu akipaka makeup anakuwa na muonekano mbaya zaidi. Kwa sababu hizo comment zote Zuchu alikuwa anaziona, naye akaona isiwe kesi, alikuwa anajibu mmoja baada ya mwingine. Lakini kuna kitu ambacho kimeonekana sasa hivi ya Ramadhani kuisha, na watu wengi wanasema kwamba Zuchu itabidi uendelee na system hii hii. Sasa hivi Zuchu hata umwambie maneno gani, hata ufanyaje, Zuchu kamwe hauwezi ukakuta kwamba anajibizana na mtu kutokana na maneno yote ambayo anashambuliwa na vitu kama hivyo. Zuchu kamwe huwezi ukakuta anajibizana na shabiki, hauwezi ukakuta anajibizana na Aaliyah. Na hivi karibuni Zuchu amekuwa akifananishwa na Hamisa Mobetto kwamba Hamisa ni mzuri zaidi ya Zuchu, lakini Zuchu amekaa kimya na huwezi ukakuta anajibizana na mashabiki pamoja na watu mbalimbali ambao huwa wanatupia comments za chuki na comment za mashambulizi kwa Zuchu. Sasa leo hii kuna kitu ambacho Zuchu amekifanya. Kuna hii video ambayo ameiposti kupitia Snapchat ikimuonesha anacheza wimbo wake huu mpya, na pale anaonekana anatoka kwenye gari yake. Hii hapa ni Range Rover, gari kali kabisa, na watu wanasema sasa hivi Zuchu anazidi kuwa tajiri sana, ndio maana ameacha kabisa kujibizana na watu ambao hawana mbele wala nyuma. Hii ni zaidi ya jeuri, hii ni zaidi ya kiburi ambacho Zuchu ameonyesha sasa hivi kwamba hata mumseme vipi, kwa sababu yeye ana pesa nyingi zaidi, basi hawezi kujali maneno ya watu ambao hawamlishi wala hawamsaidii kwa lolote. Hilo ndio jambo ambalo Zuchu amelifanya, na watu wengi wanasema Zuchu, kwa status yako ulionayo sasa hivi, kwa sehemu ambayo upo sasa hivi, ni vema uendelee kuishi maisha haya na kamwe usianze kujibizana wala kurushiana maneno na watu ambao hawakulishi na watu ambao hawakusaidii kwa lolote. Basi hii video imefurahisha sana mashabiki wa Zuchu kwa sababu inaonekana ni mtu mwenye amani sana sasa hivi. Ukiangalia namna ambavyo anacheza na mtu of course anaonekana ni mtu mwenye furaha sana, na anaonekana ni mtu ambaye hababaishwi na maneno pamoja na vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea mtandaoni. Itazame kwa makini kabisa hii video ikimuonesha Zuchu akiwa nyumbani kwake, na hapa kuna magari yake kama mawili, hapa kuna Vanguard na hapa pembeni kuna hii gari mpya kabisa Range Rover. Utaona ni maisha ya kitajiri kabisa ambayo Zuchu anaishi. Sasa kwa nini aanze kugombana na baadhi ya watu ambao hata hawamfikii kipesa, lakini pia hata hawamsumbui kabisa? Hilo ni jambo ambalo watu wengi wanampongeza Zuchu na wanasema kwamba endelea kuishi maisha haya na kamwe usijibizane na watu ambao bado hawajakufikia. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hans David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu zaidi, kuwa na mimi wakati wowote, ninakuletea habari mara kwa mara. Nikushukuru na nikutakie siku njema.